Jana tumeona swala za sunna. Shekhe ametuonyesha swala za sunna na idadi ya swala za sunna, kisha akatuonyesha swala tatu muhimu katika hizo swala za sunna. Akasema swala tatu muhimu akadu zinazokokotezwa ni swala ya usiku na swala ya duha na swala ya tarawih. Leo biidhnillahi taala tasoma faslu fi shuruti sihhati sala, faslu fi shuruti sihhati sala, upambanuzi wa sharti zinazofanya swala iswihi. Ukikumbuka utakuwa huu ni sharti za pili. Sharti za kwanza tulisoma sharti tatu zinazolazimisha kuswali, tukasema alislam walbulugh walaql. Ukiwa na hivi vitu vitatu unalazimika kuswali. Lakini leo tutasoma sharti zingine zinazofanya hiyo swala iwe sahihi. Si ulishalazimika tayari na unatakiwa uswali. Sasa ili swala yako iwe sahihi, kuna sharti zipi? Na sharti ni kitu kiko nje ya swala, ndio sharti. Nguzo au sunna, kuna sunna ziko nje na kuna sunna ziko ndani ya swala. Lakini nguzo zimo ndani ya swala yenyewe. Lakini ukisikia sharti, sharti liko nje, huwezi kuingia kwenye hiyo swala mpaka utimize sharti hili. Sisi tumeelewana? Hata vigezo, sharti ni vigezo kwa Kiswahili, kwamba ili utimize kupata kazi hapa huwa na kigezo 1, 2, 3, 4. Kila kampuni imeweka vigezo vyake, zile zinaitwa sharti. Sasa na wewe ili swala yako iswihi, kuna sharti zimewekwa mpaka uzitimize hizo sharti. Ukizitimiza swala imeswihi. Na tukisema swala imeswihi, haina maana swala imekubaliwa. Kukubaliwa swala ni kitu kingine na kuswihi swala ni kitu kingine. Tukisema swala imeswihi, swala hii imetimiza vigezo na masharti, ndiyo alivyovitaka Mwenyezi Mungu na mtume wake, ndiyo swala imeswihi. Lakini imekubaliwa, hicho kipengele kingine. Kukubaliwa ni kipengele, yaani kipengele kingine, kwa sababu kwenye swala ukiswali na nguo ambayo umeiba au umenunua kwa pesa ambayo umeiba, umepora, swala yako itaswihi, lakini kwa Mwenyezi Mungu itakubalika? Tukisema swala itaswihi, maanake wewe hudaiwi swala. Ndio maana swala inaswihi. Ukiambiwa swala hii inaswihi, maanake hudaiwi hiyo swala. Yaani mbele za Mwenyezi Mungu hautoulizwa kwamba swala fulani wewe ukuswali. Lakini kama haijaswihi hiyo swala si swala, kwa hiyo utadaiwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Hata kama uliswali utaonekana hukuswali, kwa sababu haihesabiki.
Sawa? Sasa tukisema kuswihi ni kitu kingine na kulipwa ni kitu kingine. Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo leo sisi tunachosoma hapa ni kuswihi tu. Ili swala yako iswihi, sharti hizi lazima zitimie. Kwa hiyo shekhe anasema wa sharaitu salati kabla dukhuli fiha, na sharti au vigezo vya swala kabla ya kuingia ndani ya hiyo swala, khamsatu ashiya, ni mambo matano. Mambo matano lazima uzingatie kabla ya kuingia kuswali. Na mengi yote tunayajua, yote hakuna tusiyojua, isipokuwa hapa unapata uhakika kwamba kumbe hili ni sharti. Hakuna asiyejua hizo sharti za swala, hakuna. Kwa hiyo anasema sharti kabla ya kuingia swala, kabla ya kuingia ndani ya swala kuna sharti tano. Ukijumlisha na zile tatu zinakuwa nane. Sisi tumeelewana? Zote hizo hujaingia kwenye swala. Zile tatu za mwanzo, alislam walbulugh walaql, hujaingia kwenye swala. Hapa umewajibika kuswali. Sasa unataka kuswali, sharti zingine zinakuja tano. Anasema sharti la kwanza, taharatul a'dha'i min alhadathi wan najasi, mwili uwe safi. Pamoja shekhe amesema a'dha, lakini lugha nzuri ilikuwa aseme taharatul badani, kwa sababu akisema taharatul a'dha, kuwa na tahara viungo, sio viungo peke yake vinavyoingia kwenye swala, mwili mzima unaingia kwenye swala. Sasa inawezekana hapa ni dhikru baadhi wa iradatu alkull. Shekhe anaweza akataja vitu fulani, lakini anakusudia mwili mzima. Kwa hiyo taharatul a'dha'i min alhadath, sharti la kwanza ili swala yako iswihi, mwili wako uwe msafi kutokana na hadathi. Hadathi maana yake ni kukosa udhu, au hadathi kubwa kuwa na hedhi au nifasi au janaba, zote zinaitwa hadathi. Yaani ukiwa huna udhu ukiswali swala yako haiswihi. Ukiwa una janaba au hedhi au nifasi na havijaondoka hivyo vitu na we hujatawadha kama huna udhu, ujue swala yako wewe vile vile haiswihi. Kwa hiyo sharti la kwanza ili swala yako iswihi, mwili wako uwe uko safi na hadathi zote mbili, kubwa na ndogo, usiwe nazo. Maana tukisema huna hadathi kubwa, maanake huna janaba, huna hedhi, wala huna nifasi. Na tukisema hadathi ndogo, maana yake unao udhu. Kwa hiyo mwili uwe safi, jambo la kwanza. Jambo la pili, wanajasi, na mwili huo huo usiwe na najisi. Kuna mambo mawili hapo, tarudia kwa ufafanuzi. Hadathi ni uchafu hukumian, mtu kuwa na hadathi, yani sheria imekuhukumu wewe hapo ni mchafu. Yani unapokuwa huna udhu, sheria imekuhukumu wewe ni mchafu. Sawa? Sisi tumeelewa? Wewe umetokwa na upepo au umeenda haja ndogo au umeenda haja kubwa, au katika madhehebu ya Imam Shafi umemgusa mwanamke ambaye unaweza kumuoa, Sheria hapa imekuhukumu wewe huna nini? Huna udhu. Sawa? Lakini je, unaiona hii kutokuwa na udhu na macho? Huoni, lakini sheria ndio imekuhukumu kwamba vikikutokea hivi vitu wewe umeshabeba uchafu. Kwa hiyo ili huo uchafu utoke, kama huna udhu ukatawadhe, tayari ushajitoharisha. Na kama una janaba au hedhi au nifasi ukakoge, tayari umeshajitoharisha. Sisi tumeelewana? Haya. Kipengele cha pili, najis. Sasa najis ni kitu ambacho kinaonekana. Najis ni kitu ambacho kinaonekana: usaha, damu, matapishi, sijui mkojo, choo kikubwa, choo kidogo, hizi zote zinaitwa najisi. Kwenye madhhabi ya Imam Shafi tulisoma toka mwanzo, hata mavi au kinyesi cha mnyama anayeliwa ni nini? Najisi kwenye madhhabi ya Imam Shafi. Lakini yaani umekanyaga mavi ya ng'ombe, huwezi kuswali. Umekanyaga mavi ya ng'ombe, lazima uyatoe, uoshe, utoe mavi ya ng'ombe au ya mbuzi au ya kuku. Kwenye madhhabi ya Imam Shafi, mkojo wa mnyama anayeliwa na asiyeliwa, kinyesi cha mnyama anayeliwa na asiyeliwa, vyote ni najisi. Kwa hiyo najisi ni kitu ambacho kinaonekana au kina harufu au kina ladha. Hii ndio najisi. Kwa hiyo mwili uwe hauna najisi wala usiwe huna udhu, sawa? Kwa hiyo ili uweze kuswali sharti uwe na udhu na usiwe na najisi. Sasa haya yote ni mambo ambayo sisi tunayafahamu. Kwa hiyo jambo la kwanza hilo. Jambo la pili, wasatru la aura bilibasin tahir, na kustiri utupu kwa kuvaa vazi lenye twahara, vazi safi. Tukisema vazi lenye twahara ni vazi lisilokuwa na najisi. Kwa hiyo baada ya kuwa tayari mwili wako ushakuwa na udhu, kinachofuatia ni kuvaa. Satrul aura ni kustiri utupu, bilibasi tahiri, kwa vazi lililo safi. Tukisema tahir, maana yake halina najisi. Nini maana ya kustiri? Kustiri ni kuziba rangi. Sisi tumeelewa? Kustiri ni kuvaa nguo ambayo haionyeshi rangi ya mwili wako, au ni kuvaa kitu ambacho kitaficha rangi ya mwili wako. Hiyo ndio inaitwa stara. Lakini ukichukua lailoni leupe ukavaa lile lailoni colorless lile, ukavaa lile lailoni lile, lakini mtu akiwa hivi anayaona maumbile yako, wewe hujajistiri sharia, kisheria hujajistiri. Lakini ukichukua lile lailoni leusi lile au lile la bluu au lekundu lile ukavaa, wewe umejistiri. Au ukachukua ngozi safi tahir ukavaa, umejistiri. Au ukayaungaunga majani na kamba ukavaa, wewe umejistiri. Sisi tunaelewana? Kwa hiyo kustiri sio kustiri hajmu, unastiri launi, hujistiri muonekano wa maumbile. Wajibu ni kustiri maumbile yako yasionekane rangi yake.
Mfano, mtu kavaa nguo imembana, imembana kabisa, inamchora dhakari yake ile jinsi ilivyo inamchora. Kwenye madhehebu ya Imam Shafi, wewe umejistiri, lakini ni karaha kuvaa nguo ambayo imechora maumbile yako. Lakini je, wewe umevaa ili ni jinzi, rangi ya dhakari yako inaonekana? Haionekani. Kwenye madhehebu ya Imam Shafi, wajibu wa kujistiri tayari, madhali rangi haionekani, umeshajistiri. Lakini kujistiri kwa kuvaa nguo iliyobana inayopiga picha ya maumbile yako, kwenye madhehebu ya Imam Shafi kuvaa hiyo nguo ni karaha, yukra. Tunaelewana jamani? Ni karaha kuvaa hiyo nguo na kuswali. Lakini umejistiri? Naam, nimejistiri. Kwa hiyo hilo ni sharti la pili. Na utajistiri hata kama unaswali chumbani kwako na uko wewe peke yako, umefunga na mlango pap. Usiseme lazima na taa alafu ni swali uchi, swala yako haiswihi. Sisi tumeelewana kwamba hapa sasa ni kiza na mimi niko peke yangu na mlango nimeshautia komeo, ngoja sasa ni swali bila nguo, swala haiswihi. Kwa hiyo lazima ujistiri nini? Aura. Kwenye swala kinachotakiwa ni kujistiri utupu, na tumeshasema utupu wa mwanaume ni mabaina surati wa rukuba. Ukijistiri chini ya magoti na juu ya kitovu, sheria inakwambia swali, umeshastiri utupu. Mabega yako wazi, hakuna neno. Sisi tumeelewana? Yaani huko mle ndani kwako ukachukua msuli wako ukaufunga hapa hapa, umeshuka mpaka chini ya magoti huko, swali, umeshastiri aura. Swali hata kama huku juu ukuvaa shati, ukuvaa singlendi, ukuvaa fulana, ukuvaa shuka, sio kuvaa nini, sawa? Kwa sababu shekhe amesema sharti la pili wasaturu la aura, kustiri utupu, mtu asiswali akiwa mtupu. Lakini ikiwa mtu kafungiwa jela, kavuliwa nguo, katupwa kwenye chumba, hana nguo, yuko peke yake, ataswali, kwa sababu kujistiri ni sharti inda alqudra, wakati mavazi unayo na uwezo wa kujifunika yale mavazi unao. Kuna wakati sharti hili linakosekana, sisi tumeelewana? Kwa mtu ambaye yuko kafungwa sehemu, kavuliwa nguo zote, huyu ataswali hivyo hivyo. Madhali yuko peke yake, atasimama, ataswali, atarukuu, atasujudu. Madhali yuko peke yake, na swala yake itaswihi, kwa sababu fattaqullaha mastata'tu. Sisi tumeelewa? Lakini mtu ambaye anayo mavazi au mavazi yake yaliingia najisi, kafua, sawa, anasubiri mtu amletee, kwa sababu hawezi kutoka hivi hivi mpaka muda wa swala unataka kuondoka, mavazi yake bado yako nje na mtu bado hajamletea. Ukibaki muda wa kuswali, kama ni swala ya rakaa 4, itamlazimu aswali hivyo hivyo, sawa, kwa ajili ya kuheshimu wakati. Akiletewa yale mavazi yake, hii swala anairudia ile ameswali kwa sababu ya kuheshimu nini? Wakati. Lakini akishaletewa mavazi yake akavaa, ile swala atairudia tena. Kwa hiyo hilo ni sharti la pili. Sharti la tatu anasema alukufu ala makani tahiri, ni kusimama sehemu safi. Kusimama sehemu safi. Huwezi kusimama sehemu ambayo ina najisi kwa sababu mimi nataka kuswali. Usimame sehemu safi. Alukufu ala makani tahir, pale unapotaka kuswali, pale uliposimama pawe ni sehemu safi. Tukisema sehemu safi, maana yake hakuna nini? Najisi. Sio safi eti pana vumbi. Na vumbi sio uchafu sharani, yaani sio uchafu unaokusababisha useme mimi nisiswali hapa. Labda wewe uwe na aleji zako tu, lakini tukisema sehemu safi maana yake pasiwe na nini? Na najisi basi. Kwa hiyo kama pamechambuliwa chambuliwa matembele, sijui pamefanywaje, wewe ukakanyaga yale matembele, ule sio uchafu sharani. Unaruhusiwa kusimama ukaswali. Sehemu uruhusiwe kuswali ni pale utakaposimama umekanyaga mkojo, au umesimama umekanyaga kinyesi, au umesimama umekanyaga damu, au umesimama umekanyaga matapishi, au umesimama umekanyaga usaha. Hizi zote zinaitwa najisi. Tutakuja kuendelea huko tutakapokuwa tumebadilisha vitabu, tutakuja kuona sasa kama sehemu chini kuna najisi, mtu kakojoa chorororororo, mkojo umeenda chini, sawa? Wewe ukachukua jamvi ukatandika pale juu, swala yako ni sahihi. Madhali ule mkojo umefyonzwa umeenda chini, wewe ukachukua jamvi ukatandika juu, wewe hujaswali kwenye najisi. Lakini haya tutakuja kuyajua tukisogea huko mbele. Nakupa vionjo tu.